Yaani mwanangu, sawa, mimi enzi zile niko vita vitani, ile vita ya majimaji wanakuambia wenyewe. Mimi nimeua sana, yaani nimeua sana kule. Mimi nilikuwa nikatili vibaya mno, chinja chinja, yani Utumbo huu ni yani nilikuwa nakuchana hapa, natoa utumbo, naliangalia tumbo lilivyo vizuri kabisa.
Acha ua.
Yaani mambo hayo yalikuwa ni kawaida sana kwangu.
Aswa data. Sasa wewe huwezi kunishinda mimi. Mimi wakati mmoja nimetoka mpakani nikaenda mpakani Mogadishu. Mogadishu huko nilikutana na nge mmoja mkubwa, achana na nge wa Kitanzania, nge yule wanaita scorpion, yani red scorpion, yani mbavu, yani ile jino lake tu moja ile nakaa wanaume wawili hapo. Mzee, watu wote tulikuwa nao mbio, lakini nilitikisa kukunja moja kichwa huko Mogadishu mpaka Mozambiki,
Ulitikisa nini? Elewesha vizuri. Ah, kumbe ngumi. Ah,
kichwa Mozambiki. Simu mara moja ilipigwa, mmeua. Kaza, sio tumeua, nimeua huyu mimi huyo.
mmoja.
Na hiyo pambe tu hiyo, yani hiyo trela nikikupa ya baba yangu.
Usinitishe.
Baba yangu amewahi kwenda chooni akashindwa kuingia.
Chooni kufanyeje?
Yaani kaenda chooni, yani katoka nyumbani kaenda chooni kwa kulipia nauli. Unaijua hiyo? Yaani nakwambia choo kubwa.
Ah, shida ni moja. Choo kufanyeje? Unajua chooni kuna mambo haya.
Chooni hakuna mambo, si ni hivi. Yaani mimi babangu alitoka
Sabuni, sabuni anazo.
ndani, alikuwa anaenda kujificha chooni. Alipofika chooni akaona hapa mtoshi, ndo akailisha akagaidi.
Akarudi.
Eh, lakini hakwenda ndani.
Ah, sasa huyo ni hatari kumbe.
Mzee wangu noma, noma. Sikia noma. Wananchi wote wakimwona, ugali mchungu mzee.
Hawezi kunizidi mimi unoma.
Ah, wewe
Goa. Mi sasa ngoja nikwambie, nishawahi kwenda kuwakalisha maskari wote pale kituoni.
uliwatengea viti.
Ah, sio viti.
Oh, Mungu wewe ushaanza kunidanganya.
Nishakwambia sio viti, nishaenda kuwakalisha pale, nikamwambia wapigeni magoti.